Ujambo mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, jina langu ni Benson Mwanza, wakati wa neno la himizo. Ili ni neno wadieni kila siku ya wiki kuanzia pale saa 10 dakika 50 hadi saa 10 dakika 55 kwenye kipindi cha Mavuno ndani ya Biblia Husema Broadcasting. Kwa hivyo kila wakati unapokosa lile neno unalipata kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza. Subscribe na lile neno utakuwa unalipata pale. Kama uko karibu na redio yako basi utakuwa unalipata pale. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kwenda katika neno la himizo. Ninasoma katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote upandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Msikilizaji na mtazamaji, kuna jambo moja na ambalo ningependa kuzungumzia hii leo, kanuni za ufalme wa Mungu. Kanuni za ufalme wa Mungu. Na pale tumeona inaanza na kutuambia hivi, tusidanganyike kwamba Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote upandacho mtu ndicho utakachokivuna. Ile ni kanuni katika ufalme wa Mungu, na hii ndio kanuni tunaweza sema ni mojawapo ya kanuni na ambazo ni kuu zaidi, kwa sababu hata sisi tupate wokovu ilimbidi Yesu Kristo atolewe. Kwa hivyo kuna kutoa na kuna kupokea, kuna kupanda na kuna kuvuna. Kwa hivyo hapa unaona kuna kupanda na kuna kuvuna. Chochote kile upandacho ndicho utakachokivuna. Vivyo hivyo ni sawa na kutoa, utakachokitoa kitarudi kwako. Haijalishi ni aina gani unachotoa, haijalishi ni mbegu ya aina gani unayopanda, haijalishi ni nini unachokifanya, lakini moja ya kanuni za Mungu ni kwamba hautadanganyika katika ulimwengu. Mungu huwa hadhihakiwi. Kile unachokipanda utakivuna. Na ufalme wa Mungu ni ufalme unaotenda ukiwa na kanuni kufuatwa, ama ukipenda sheria na masharti. Hautaketi tu hivi chini na utarajie mambo kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni, ukitaka kumwona Mungu, lazima umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni kanuni. Na pale anasema Yesu ndiye njia, mimi ndimi njia ya kwenda kwa Baba, na hakuna yule atakayemwona Baba pasi na kupitia kwangu. Ni Yesu Kristo akawa anazungumza. Na pale tunajifunza jambo moja, ile ni kanuni moja, ile ni sheria na masharti kufuatwa. Kama unataka kuingia mbinguni, lazima umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo utapata kuna kanuni katika ufalme wa Mungu. Mfano, kutoa na kupokea, kupanda na kuvuna ni kanuni muhimu zaidi katika ufalme wa Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Yaani majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, wakati wa baridi na wakati wa hari haitakoma, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi haitakoma, mchana na usiku hautakoma. Lazima ziwe pale, maana dunia ipo, ulimwengu upo, na haya ni mambo Biblia imetuambia. Hii ni kanuni. Kwa hivyo lazima tuelewe hizi kanuni zake Mwenyezi Mungu na tufanye jinsi tunastahili kufanya. Pia unapoangalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 24, Yesu Kristo akawa anasema, amini amini nawaambieni, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ukaa hali iliyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Je, msikilizaji, mbona Yesu pia akaweza kurejelea ili jambo? Na unaona ni kule kupanda na kuvuna. Kwa hivyo usipopanda usitarajie kuvuna. Na hivyo unaona ya kwamba msikilizaji, mpaka pale utakapopanda hamna sababu ya kusubiri kuvuna. Kanuni ya kupanda na kuvuna katika ufalme wa Mungu inakuweka katika nafasi ya kufanikiwa maishani kama Mungu alivyokusudia. Kumbuka ya kwamba neno la Mungu linatuambia Yesu Kristo alifanyika maskini ili tuwe tajiri. Mungu alimtoa Yesu Kristo kama mbegu akapanda, na pale alipopanda unapata ya kwamba tulipokea Wokovu, tulipokea ushirika wetu na Mungu na ambao ulikuwa umepotea. Na ndiposa kuna kanuni moja unafaa kuiangalia pale, alifanyika maskini niwe tajiri. Kwa hivyo kumaanisha Mkristo astahili kuwa maskini, Mkristo anastahili kuwa tajiri, na hii ni kanuni inayofanya kazi. Angalia, Mungu anawaambia Waisraeli pale katika Malakai, na ambayo wengi tunapenda kuitoroka, katika kutoa zaka na fungu la kumi, anawaambia ni jaribuni kwa hili. Hiyo ni kanuni, hiyo ni sheria na masharti ya kufuatwa. Ukitaka kubarikiwa maishani, katika maisha yako ya kifedha, katika chochote ukifanyacho, lazima utoe zaka katika hiyo kazi unayoifanya, lazima utoe fungu la kumi katika hilo jambo unalolifanya, na pale utapata Mungu anafungua madirisha ya mbinguni na atakubariki na atazuia yule mharibifu. Hautaki kwenda hasara katika biashara yako, hakikisha kwamba unatoa zaka zako, unatoa fungu lako la kumi, na haijalishi jinsi mbegu unayopanda inavyoonekana ikiwa rembo, na pia haijalishi ni nini utaifanyia ikiwa mkononi mwako, mpaka wakati utaipanda, hapo ndipo italeta mavuno. Usipoipanda haitaleta mavuno. Mfano mwingine kwenye Biblia, msikilizaji na mtazamaji, wakumbuka kuna mfano wa watumwa watano walioachiwa mali na bwana wao aliyetaka kusafiri, na utasoma katika Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14-30. Unaona pale anawagawia vipaji mbalimbali ama mali yake tofauti tofauti, na walikuwa watano. Unaona kuna wale walifanyisha kazi, kuna wale yani walipewa ni kama ilikuwa tu mbegu na wakaamua kuipanda na wakavuna, na yule tajiri wao aliporudi wakaweza kuambiwa karibuni mfurahie pamoja na mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mavuno yalipatikana pale. Na unaona kuna mmoja na ambaye alichukua na akaiweka tu, hakuifanyisha kazi, yani hakuipanda, na pale unaona anapokonywa. Ufalme wa Mungu uko vivyo hivyo, msikilizaji. Ukitaka kufanyiwa mema katika ya maisha, lazima ufanye mema. Ukitaka usaidizi, lazima usaidie. Ukitaka pia kubarikiwa na Mungu, lazima utende yaliyo bora machoni mwake. Na utaona wale pale unapoangalia pia, ndio sababu Biblia inatuambia kwamba huu ndio ukweli wa ufalme wa Mungu. Mbegu haitambui nani ameishika, awe mtu mwema awe muovu, lakini punde tu mbegu inapoingia kwenye mazingira yanayostahili inaleta matokeo yanayostahili. Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17, waheshimuni watu wote, wapandeni ndugu, mcheni Mungu, mpende heshima ama mpeni heshima mfalme. Waheshimuni watu wote. Biblia haijasema kwamba waliookoka mlioitanishwa nao, pia inasema kwamba wapendeni ndugu, mcheni Mungu na mpeni heshima mfalme. Kama siku moja unataka kuwa kiongozi, lazima utoe heshima kwa walio uongozini. Kama siku moja unataka kuwa baba, lazima uheshimu wazazi na walio baba. Kama siku moja unataka watoto wako wakuheshimu, lazima pia uheshimu wazazi wako. Kama unataka watu wakuheshimu, lazima uwaheshimu. Kama vile tulivyosoma, Mungu usidanganyike, Mungu adhihakiwi. Unachokipanda bila shaka hicho ndicho utakachokivuna. Hii ni kanuni ya ufalme, ni muhimu zaidi, na mkulima atavuna alichokipanda. Hivyo na mkulima, sisi kama Wakristo tunapanda vitofauti. Muda wako, talanta au kipawa au karama nyingine ile kutoka kwa Mungu, na pia jinsi unavyoishi na watu wengine hapa duniani. Na kumbuka kwamba maisha yako na utukufu inategemea kile unachokifanyia mbegu ulio nayo mkononi mwako. Unapookoka lazima uzifuate sheria za Mungu. Kama ni kuheshimu mamlaka, ya heshimu. Kama unataka wakati utakapokuwa mamlakani uheshimiwe, lazima hilo ulifanye. Kama unataka wewe usaidiwe, lazima usaidie. Hivyo msikilizaji, zitolee katika hicho ama ujitolee katika hicho unachokifanya. Wakati wa kuvuna ukifika, utafurahia mavuno, na hivyo usidanganyike. Mungu adhihakiwi. Hakikisha kwamba kile unachokipanda ni kitu chema, maana utakivuna kwa wakati. Kanuni za ufalme wa Mungu. Kupata hili neno, lisubscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza, na kila wakati utakuwa unalipata kwa wakati wako. Barikiwa zaidi.